Lindeni ndoa. Na nyie Kisarawe tuna wajane wengi. Ukikuta mtoto wa mtu amekupenda ni faraja. Kuna mtu anamaliza mwaka hajaambiwa I love you.
Kweli.
Ndio nawaambia sasa hivi akina mama mnahangaika Jumamosi hapa, siku ya wapendanao. Siku ya wapendanao na mmeo ni siku zote, usitumie gharama kubwa kwa ajili ya siku moja. Usimlazimishe mme wangu, nataka nguo nyekundu, nataka abaya, sijui ni nini, ambayo ni siku hii moja, nitoe auti. Wewe umekaa kwenye ndoa miaka 15, miaka 10, miaka 4, miaka 5. Kwa nini siku Valentine Day ikuingize ugomvi na mme wako? Kama ningekuwa sikupendi, ningekuweka ndani, ningekuoa. Wewe ndo malikia pale ndani, ji proud, jivunie, tamba na mmeo, muonyeshe ndo mme bora kuliko yoyote duniani. Yeye ndo mzuri, handsome. Kama mapenzi ndo anajua yeye, msifie mmeo. Acheni kufanya nongwa kwa waume zenu, na nyie ndo mnafanya wanaume wenu wanaishiwa nguvu za kiume. Ndiyo mwanaume anaingia chumbani, unaanza kumshambulia, nguvu za kiume zinatoka wapi? Mmeo anafika tu, mnapanda kitandani, unaanza kulalamika, naumwa mgongo leo, nimechoka, naumwa kichwa, yani nimechoka leo, usinisumbue. Unaanza kumkatisha tamaa, kwani mapenzi yanafanya kwenye mgongo? Mimi ndo nawaambia acheni nongwa kwa waume zenu, muwapende. Tumeelewana kina mama?
Ndio.
Mkiwa mnaelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3, mimi nawaambia kama kijana wenu, kama kiongozi wenu, kama mdogo wenu, kama kaka yenu, kama baba mdogo, mpende mwanaume wako kuliko wazazi wako. Ndo nakwambia. Kwa sasa unakataaje? Wazazi si umewaacha, umekuja kwake? Ina maana ungekuwa unapenda wazazi wako usingewaacha. Umeacha wazazi, umekuja kwa mme wako,
Na utamu kakuoneshana.
na utemu ndo kakuonyesha yeye, si ndio mama? Mpige busu hata meno yote yang'oke, ndo mmeo. Tumeelewana? Na mimi ngoja nikwambie, ukiona mwanaume amepunguza mapenzi ni matendo yako.
Kweli kweli.
Ukiona mwanaume, mimi si mwanaume, nasema anachokijua, mwanaume hapendi dharau. Na mme wako akikwambia jambo la kwanza, la pili, la tatu, tekeleza na kupuuza. Wengine hata vitanda unataka mfanyakazi akutandikie mmeo, mfanyakazi afue nguo za mme wako. Mwanamume akiomba maji, Amina, lete maji. Mmeo anaomba chai, Naomi peleka chai, una chati. Mme wako anatoka kazini, huko na simu, huko hivyo na simu hamna. Mmeo amefika, weka simu pembeni, umuonyeshe yeye ndo bora kuliko yote. Chakula kinaandaliwa na mfanyakazi analetea mmeo, hujaonja chumvi hiyo, kama mtu kasukumwa. Anakuuliza, mke wangu, hivi hapa hii chakula umekionja?
Na kuna wazimu naambiwa nyinyi umekiwa na naume.
Tena unamuuliza kina nini? Pikieni mimi chukueni ushauri wangu kama mnataka kuishi kwenye ndoa. Mimi nawashauri mtaachika. Na ukitaka uone ndoa ngumu, lala peke yako, uliyomzoea kulala miguu minne.
Kweli.
Ulizeni ambao wameachika, wanajua mziki wake.
Ngumu sana.
Utatumia nguvu kubwa kujionyesha upo kwenye chati, lakini unamaliza akili haikai sawa.
Kweli.
Ukiona amepita amemkumbatia mtu, moyo unakudunda, unabadilisha na njia.
Rudia hapo.
Pigieni makofi jamani, kweli.
Rudia kipande hicho.
Na nawaambia, na akipita hivi unabadilisha na njia.
Napita kwingine.
Ukikaa na wenzio ukipita anasema hilo nalo. Wewe ni kila wakati kumsemea hilo nalo halina maana lolote, anaringa nini sio nini, tokea ameniacha. Na mara nyingi ukimkosea mwanaume ukiondoka anapata baraka.
Kweli.
Mimi ndo nawaambia,